Mechi zake, alafu mwisho wa siku tuhesabu vidole. Mwenye vidole vingi ndiye atakaye kuwa bingwa.
Nadhani mpaka sasa bado ana unbeaten.
Ni sehemu ya mpira. Hiyo ni sehemu ya mpira, wala haisumbui kichwa. Ni sehemu ya mpira, wala haisumbui kichwa.
Hisia zako zilikuwaje pale ambapo Selemani Mwalimu anakosa penalti dakika za 15 13 hivi?
Mimi nilishahisi atakosa sababu alikuwa amejiamini tayari.
Uliona kabisa kwamba atakosa.
Nilimwona kabisa amejiamini na penalty hazina kujiamini.
Ally Kamwe bwana, wanazungumzia tuzo ya klabu bora ya wakiume ambao mliipata jana katika zile zilizotolewa na Baraza la Michezo, akisema kwamba kigezo gani hawa wametumia mpaka nyewe kuchukua hii tuzo, imempa sana mashaka.
Anayelalamika kama ndo mtaalamu wa kuchagua nani klabu bora, sawa. Na yeye kama hakuwa kwenye jopo la kuchagua vilabu bora, awaache waliochagua na akili kuliko yeye.
Kwa performance ambayo mmeonyesha siku ya leo, pengine ni ujumbe tosha kwa timu zingine kuelekea msimu ujao kunyanyua tuzo nyingine.
Hatujai kuwa na performance mbaya kabisa.
Imekuwa bora sana leo.
Sababu ya uwanja.
Sababu ya uwanja.
Leo kilichotusaidia ni uwanja.
Kumbe performance zingine ilikuwa kwa sababu ya uwanja ulikuwa so.
Ulikuwa unatutesa ya.
Performance ya Vedastus Masinde imekuwa surprise sana kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Pengine ni kipi ambacho mashabiki mmewaandalia wachezaji wenu kutokana na performance zao?
Mimi nachosema wale vijana wapewe muda na wapewe nafasi za kucheza. Watakapopewa nafasi za kucheza tutapata kitu cha maana hasa kwa taifa zaidi.
Ubingwa mnauona?
Huko 25 kwa 75.
Kwa nini 25 kwa 75?
Wenzetu wana pointi 5, sisi tuko nyuma pointi 5. Huwezi kushindana na mtu aliyoko mbele yako. Sisi tunamkimbiza. Ni mpaka asimame ndio tumkamate. Asiposimama atafika kabla yetu. Kwa hiyo hakuna maajabu.
Imekuwa surprised sana kocha kuamini wachezaji wadogo wadogo, yani kimaanisha vijana. Pengine wanavyoamini vijana, nyinyi kama mashabiki mnajifunza kitu gani?
Natumaini kocha ndio utaalamu wake. Mashabiki hata wakijaribu kuongea, kocha mwenye msimamo huwa anafanya anachokitaka. Ameona vijana leo atamfaa, amewaingiza uwanjani na vijana wamempa majibu. Ndiyo kocha anayetakiwa, kocha mwenye msimamo. Lakini sioni kama kuna baya alilofanya.
Baada ya mchezo leo mna mchezo dhidi ya Mashujaa Kigoma, pengine unatarajia kipi kutoka kwa Simba?
Mimi mwenyewe naanza safari kesho ya kuelekea Kigoma. Na matumaini yetu ni kurudi na kombe, hatuna kingine. Kurudi na pointi 3, hatuna kingine. Kama kutatokea kushindwa ni sehemu ya mchezo.
Lakini vijana wanakaza, sio wepesi wale.
Ndio mpira watu wanatakiwa wakaze. Sasa wanataka watupige, sisi hatutaki kupishwa. Sisi tunataka tupambane.
Clatous Chota Chama inaonekana kama tuzo na yeye ni kama mtu na ndugu vile. Pengine Chama amezaliwa tena huyu.
Natumaini ni mtu anayeheshimu mpira wake, anayeheshimu, anayefuata nini wanasema mipaka, anajali mipaka mpira. Hicho kitamsaidia mpaka uzee wake atafika mbali.
Mashabiki wa Simba wameshaanza kuzungumza kwenye mitandao ya kwamba Chama atafutie kabila, ahamie kabisa Tanzania. Mzee Kamwe unazungumza nini?
Usipende kujadili masuala mashabiki. Shabiki anaruhusiwa kuongea chochote anachokihitaji. Sasa ukiniambia mimi nijibu swali la mashabiki, shabiki hata mavi anaweza kaita keki, bora ameyapenda. Unaelewa? Na sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ameshachezea timu ya taifa ya kwao, hata ukimpa uraia wa Tanzania hana faida yoyote. Kwa hiyo maneno ya mashabiki nisiape umuhimu sana kuyajibu.
Neno moja kwa watu ambao wanaisupport Simba Sport Club.
Nini?
Neno moja kwa watu ambao wanaisupport Simba Sport Club.
Tuendelee kupambana, aishi mpaka ishe.
Aishi?
Mpaka ishe.
Kumbe haijaisha bado.
Bado haijaisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzee Kamwe bwana.